Masanja Television, we do gospel.
Mwili Steve Nyerere alinicheki. Ikiwa huku kwanza, kabla hapo nilikuwa tu naambiwa kuna vitu sasa vinaendelea, ikiwa mimi sijui chochote, sina msaada wowote. Watu tu wamekimbilia kwenye vyombo vya habari kuongea, lakini hakuna kwa kule Kenya mtu yoyote wa huku alikuwa ananipigia hata kuniuliza sasa unafanyaje, mtoto anakujaje au inakuwaje hospitali na nini. Ikiwa vile nashukuru wazazi pia wa Masi na Masi na mume wake walinifanya kama mtoto wao, wakaniambia usijali ya huko, shughulikia kwanza wewe kuhusu mtoto. Kwa hiyo nikawa naendelea na kushughulikia. Steve akanitumia message na kutafuta sana. Na ikiwa nashughulikia, lawama zikawa zinakuja pia kwamba kwa nini nashika simu, nafanya nini? Kwa nini Muna anashika simu au Muna tunamuona anakuwa hivi, ilikuwa lazima niwe vile. Ikiwa kwamba kwa wakati huo wenzangu wako busy na mitandao, mimi sina msaada wowote, inabidi nifanye maandalizi ya kuleta mtoto, nitafute pesa ya kumsaidia mtoto kufika huku na kufanya kila kitu. Steve akanitumia message, Muna nakutafuta. Akaniambia nikupigie, akanipigia, nikaongea naye, akaniambia huku mambo yanaendelea hivi hivi, yani yanavyoendelea, lakini sisi tuko upande wako. Ikiwa hapo mimi sijui na nilikuwa sitaki kuangalia nini kinaendelea, mimi ninachoangalia kwamba nimtafute nani, niongee na nani, nani anisaidie, nani hivi. Steve alivyokuwa ananielezea akaniambia huku kinachotakiwa mwili uje Mwananyamala, na mwili ukisha kuja Mwananyamala, wewe unavyosema, maana aliniuliza kwanza mwili unatakiwa unakuwaje? Nikamwambia mimi nitaleta mwili, nishaleta mwili nitazika siku fulani. Sikumwambia tutaaga wapi na nini. Baadaye akaniambia kwamba huku wameongea wanachoomba Mungu kwamba mwili uje ufikie Mwananyamala. Naomba na ile simu yangu, uje ufikie Mwananyamala. Mwananyamala nikamwambia nyinyi mnaongea kwenye vyombo vya habari, mnaongea hivi, mnanichafua, mnafanya vyote, lakini hamjui hata huyu mtoto anafikaje, hamjui hata huku nani atanisaidia, na huko kila mtu analalamika yeye ana uchungu na nini. Kwa nini hamnisaidii hata kusema kwamba mtoto huku anafikaje, mtoto huku itakuwaje na nini? Mmeniacha tu. Steve akanijibu kwenye voice note alizokuwa ananitumia baada ya kumtumia hiyo message, akaniambia Muna, hayo wewe usitake kuona nani hajafanya nani hajafanya, wewe tu fanya vile tulivyokubaliana na nini hivi. Yaani usitake kujua nani kachanga. Si nikamwambia naumia kwa sababu nyinyi mnanichafua, lakini hakuna anayenitafuta wala kujua huyu mtoto tunamuhifadhi vipi au tunafanya vipi. Watu wanachangisha hawajui hata huku nahangaikaje na mimi huku niliko ugenini. Basi Mungu naye alikuwa anawaongoza na kuwapa moyo wa ajabu hiyo familia ya Masi Masika na mume wake na wananchi wa kule Kenya ambao nawashukuru sana, wakiwemo na wakina DJ Mo, Evelyn Mwanjiru, yani watu wengine wengi ambao list yao ipo ya majina, walichanga wakafikisha michango yao kwa Masi na mume wake, na Masi na mume wake na wao wakajitoa. Tukaenda kutafuta kampuni ya Lala Salama, tukalipia pale kupatana nao kwa ajili ya kuhifadhi mwili, kuutoa ile hospitali. Na hospitali ilibidi sasa kuwe kuna vibali vya kwenda kwenda ubalozi wa Kenya sijui nini. Wakajitokeza wengi yani wa kule wananchi wa Kenya ambaye wakunisaidia kibali sijui kufanya nini hivyo, wakashughulikia mwili, tukaupeleka, tukautoa pale the Nairobi West, tukaupeleka kampuni ya Lala Salama, ambayo hiyo Lala Salama tukaandikishiana nao mkataba wa kuitoa maiti kule, kununua jeneza, kila kitu, na nguo za mtoto zilitumwa, niliagiza huku zikatumwa za kuvaa kule kwanza. Kwa hiyo za kumvalisha mtoto, kumwandaa kila kitu na kufika Tanzania.
Masanja Television, we do gospel.